Ibn Msenda,
Naam,
leo atuhusia nini?
nawahusia ndugu zangu katika jamii, tufanyeni istighfari kwa Mwenyezi Mungu kwa madhambi tunayoyafanya. Tutakeni msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa maasi tunayoyatenda. Na bora zaidi ya istighfar na bora zaidi ya maneno ya kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu ni haya maneno nitakayoyasema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ala ukhbirukum, hivi nisiwapeni habari, bisayyidil istighfar, kwa bwana wa istighfar. Mtume anawaambia maswahaba, hivi nisiwafahamisheni kwa bora zaidi ya maneno ya kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu kuliko maneno mengine, kwa makubwa zaidi ya maneno ya kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu kuliko maneno mengine. Na katika mapokezi mengine ya hadithi imekuja sayyidul istighfar, bwana wa istighfar, an yaqula al-abdu, ni kusema mja, ni kusema nini? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika alayya wa a'tarifu bi dhunubi faghfir li dhunubi innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Yaseme maneno haya, na hata kama huwezi kuyasema maneno haya kwa Kiarabu, basi yaseme hata kwa Kiswahili kwa maana yake. Allahumma, e Mola wangu wa haki, anta rabbi, wewe ndiye bwana wangu, la ilaha illa anta, hapana mola isipokuwa wewe, khalaqtani, umeniumba mimi, wa ana abduka, na mimi ni mja wako, wa ana ala ahadika, na mimi nipo juu ya ahadi yako, wa waadika, na makamio yako na makatazo yako, mastata'tu, kiasi ninachokiweza, a'udhu bika, ninataka hifadha kwako, min sharri ma sana'tu, kutokana na shari ya nililolitenda, wa abuu laka, na ninarejea kwako na ninatubia kwako, bini'matika alayya, kwa neema yako kwangu mimi, wa a'tarifu bidhunubi, na ninakiri kwa madhambi yangu, faghfirli dhunubi, basi nisamehe madhambi yangu, innahu, hakika mambo yalivyo, la yaghfiru dhunuba, asamehe madhambi, illa anta, isipokuwa wewe Mwenyezi Mungu. Kisha akaendelea kusema Mtume, la yakuluha ahadun, hayasemi maneno haya mtu yoyote, hina yumsi, wakati jua linapozama, wakati wa jioni, fayatia alaihi kadarun, kisha ikamjilia yeye kadari, kisha yakamjilia yeye mauti, kabla an yumsia, kabla ya kupambaukiwa na jua, kabla ya asubuhi, illa wajabat lahu aljanna, isipokuwa imepasa kwake pepo. Kwa hiyo mtu yoyote atakayeyasema maneno haya wakati wa jioni kisha akafa kabla ya kufika asubuhi, basi mtu huyo moja kwa moja ataingia peponi. Wala yakuluha, na wala hayasemi maneno haya mtu yoyote, hina yusbia, wakati anapopambaukiwa na jua, wakati wa asubuhi, fayatia alaihi kadarun, kisha ukamjilia yeye umauti, kabla an yumsia, kabla jua kuzama, kabla ya wakati wa jioni, illa wajabat lahu aljanna, isipokuwa imepasa kwake pepo. Na mtu yeyote atakayeyasema maneno haya wakati wa asubuhi kisha akafa kabla ya kufika jioni, basi mtu huyo moja kwa moja ataingia peponi. Kwa hiyo ndugu zangu katika jamii, haya ndiyo bora zaidi ya maneno na ndiyo makubwa zaidi ya maneno ya kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu kuliko maneno mengine. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.